I want to bring in my colleague Francis Mtalaki joining us from Mombasa. Francis, maybe you can tell us watu wa Mombasa wanasema nini kuhusu hii meeting ambayo imehairishwa mpaka date nyingine. Wanasema nini about the political environment and the temperature hapa nchini?
Naam, asante sana Betty. Na kutokana na uamuzi huo wa IEBC na kuweza kuahirishwa kwa mkutano ambao ulikuweza kufanyika hii leo, hapo jana kulikuwa na maoni mseto kuhusiana na kile ambacho IEBC iliweza kusema na kutokana na ile hatua ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta akazungumza mengi kuhusiana na mkutano huo katika mkutano wake wa hadhara akisema kwamba hatohudhuria. Na ni basi niweze kuwashirikisha Wakenya hapa ambao ni wakazi wa kaunti Mombasa. Majina yako na utueleze kwamba mkutano ambao ulikuwa umeitishwa na IEBC umeahirishwa tena, maoni yako?
Okay, my name is Mr. Francis Siso. First and foremost, I would like to thank the KTN News for giving me an opportunity to express my reaction towards this. I must say that to some extent we are disappointed, because to me, when I learned of this information that the two candidates and maybe the other candidates are going to meet today, we knew Kenya is going to a level where we are going to get a solution. And having said that, I want to express my disappointment to our political leaders, because they forget very fast. The problem with our leaders is that they forget very fast. And that is referring to where we are from as a country. So as the people who reside in Mombasa and as the youths, we want to express our disappointment because we expected the two leaders to come together and to chart the way forward. And there is one thing that I want to make clear on behalf of the Kenyan citizen, is that there is a mentality that they want us to believe that when the two leaders, that is Honorable Uhuru Kenyatta and the Honorable Raila Odinga, are going to meet, then they are going to meet for the purposes of power sharing. That should not be the case. We want the two to meet so that they can chart the way forward, so that the Kenya can continue to run in the path towards peace and towards prosperity. So our disappointment is that time is running out of our hands. We call upon President Uhuru Kenyatta and Honorable Raila Amolo Odinga to come together as brothers. They always say they talk. Let them come together and chart the way forward. Government is not a private institution. Government, they run the government on behalf of the Kenyan, on behalf of the Kenyan people. Let them come together so that as a country, we chart the way forward.
Do you think even IEBC is to blame for all this stalemate and the bickering that we are witnessing?
I think all Kenyans know that IEBC, even from the name, it should be an independent body. But from where we see and from where I sit, so far IEBC is not independent. And for me, I can't blame them. I want to blame the political interference. There is a lot of interference from our politicians. They should give the IEBC commissioners chance so that they can come up with a way forward. So to some extent, we don't blame the IEBC, but Chebukati, in your capacity as the National Returning Officer, come out clear. Tell the Kenyans where there is the problem so that we can chart the way forward. Thank you so much.
Well, allow me, Betty, to bring in one gentleman so that we can have some views. Karibu sana na utueleze lalo majina yako alafu maoni yako. Mkutano umekwisha hairishwa na tulikufahamu kwamba ungekuwa labda unaleta viongozi wa kipute cha urais.
Okay, thank you so much Mr. Francis. Kwa majina naitwa Dano Muya. Mimi ni mkaji wa Mombasa. Na niko na uchungu sana ndani ya moyo wangu kama mkaji, kama Mkenya aliyezaliwa ndani ya Kenya. Tunaona leo sina ile ukali sana, leo na unyonge sana ninapoongea. Bwana, nchi hii, nchi tunaipenda. Tuliona jana Bwana Chebukati alisema anataka two people, Raila and Uhuru, wakae chini waongee, wasungumuze kwa ajili ya mambo ambayo inaathiri mambo ya Kenya yetu. Lakini leo nimestuka sana Bwana Francis nikiona that meeting imekuwa postponed. Na uchungu hata machozi natoka nikinapoongea, maana nikiangalia nchi yangu jinsi naenda sasa sifurahii. Na kitu ingine naweza kuambia Bwana Francis, this country is bigger than me, this country is bigger than Ruto and Raila and Uhuru. Naweza kuambia Bwana Rais Uhuru Muigai Kenyatta, please my brother, me I'm orphan, I don't have mom and dad. Najua Mungu wangu ndio babangu na Kenya hii ndio babangu. Napenda Kenya.
Nataka nikuambie, wacha kusikiza Bwana William Ruto, wacha kusikiza wakina bwana wao.
Lakini mkutano umehairishwa. Wewe unaona sasa ile matumaini uliyokuwa nayo yamefifia na kusonga mbele ni yapi?
Mimi kusonga mbele, ambaye naweza sema mkutano imeahirishwa mbele, ambaye hatujui itaitwa lini tena. Mimi naweza kusema hivi, Bwana Chebukati, wewe na timu yako, unajua nyumba yako bana ni chafu. Wewe bwana, kaa chini na wale watu ambaye nafanya hii nchi iko hivi na tension, wakalishe chini, waambie bwana, wewe na wewe mlitajwa, mlikuwa na interfere na hii election. Mimi ningewaomba muende leave, muache tufanye election. Hii election ikikuwa sawa na mkichunguzwa, mkipatikana hamna shida, nitawaregesha kazini, maana jinsi nchi inaenda hakuna mabiashara, makazi hakuna, maofisi zinafungwa, mabiashara zinafungwa, na tufurahii jinsi Raila na Uhuru wanafanya nchi zinakuwa. Bwana Chebukati, bwana okoa nchi, nchi iko mkononi mwako. Maana unaona sister yetu Akombe alisema jana, nyumba yenyewe, nyumba yenyu ni chafu, na wewe utaenda election gani kama nyumba ni hivyo? Na Mkenya sisi tunalia, hatuna unga nyumbani, unga tunatafuta imepotea sasa. Bwana nakuomba, ita Wakenya, uambie Wakenya, mimi nasimama na nyinyi, na kitu ambaye nafanya na kwa na uoga ni hii na hii. Usiogope, tutasimama na wewe kama Mkenya. Asante.
Na la mwisho labda nikuulize sasa, muda ni mchache lakini mambo ni mengi. Wewe unaona yataweza kusuluhishwa?
Bwana Francis, muda imeisha. Siwezi kujidanganya na siwezi kudanganya my brother Chebukati. The time is over. Now I want to tell you something, Bwana Chebukati. Enda kotini moja kwa moja, ustop hii maneno, usongeze election iwe mbele, utengeneze timu yako iwe strong, maana una power ya kuenda kotini kusimamisha hii maneno, maana unasukuma na wanasiasa wakubwa. Thank you so much.
Well, you have it, Betty, from these two gentlemen from residents of Mombasa, reacting to what we have just refused, that the IEBC meeting has been postponed. Well, that is what we've been able to gather here from Mombasa.